BMG pamoja daima. Ni maandamano ya amani ikiwa ni ishara ya mapokezi ya ugeni mzito uliowatembelea wakazi wa wilaya Misungwi mkoani Mwanza. Wanafunzi, jeshi la sungusungu, wanaharakati wa shirika la KIVULINI pamoja na wananchi wanajitokeza kwa wingi katika ugeni huu. Ni katika kata ya Nundulu wilayani Misungwi ambapo naibu mkuu wa shirika la maendeleo la Ireland, IRISH Aid, amefanya ziara ili kujionea maendeleo yaliyofikiwa na wananchi. Ni baada ya halmashauri ya wilaya Misungwi kwa kushirikiana na shirika la KIVULINI kuendesha midahalo mbalimbali ya kuhamasisha jamii kuachana na vitendo vya ukatili wa kijinsia na badala yake kujikita katika shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo kusomesha watoto pamoja na ujenzi wa nyumba bora.
Mnajiuza kwa wanaume. Hiyo tabia haisei ikome.
Baada ya mwaka mmoja wa utoaji wa elimu hiyo, mabadiliko yanaanza kuonekana, hatua ambayo imewavutia pia wadau kutoka shirika la IRISH Aid, na hivyo naibu mkuu wa shirika hilo akaridhia kufika Nundulu wilayani Misungwi ili kufanya uzinduzi wa nyumba zilizoanza kujengwa na wananchi.
Of the future of the men from this board. Hongera sana kwa nyumba hii. Asante sana.
Wanafamilia sasa wanatembea kifua mbele wakijivunia mafanikio yao kupitia shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, huku wakiwa mstari wa mbele kupinga aina zote za vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Tukafyatua matofali kwa nguvu yetu sisi wenyewe. Tulilima mpunga ila hatukubahatika kupata mpunga sana. Tulipata sijui karibia magunia 7 tu. Hayo ndo yalituwezesha tukafyatua matofali, tukanunua pumba, tukachoma matofali, ndo tukaanza kujenga haka kajumba. Nyumba nyingine ilianguka.
Ni kwamba tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2018 ndio nilipata huu ujumbe wa kwanza kuonekana kwamba kuna shirika linaloitwa KIVULINI. Sasa lilivyoingia, kwa kweli niliuliza maswala wa siku hiyo kutokana na jinsi walivyokuja na nikawaelewa kwa makini, lakini nikajua kwamba kwa sasa hivi kinachotakiwa ni kazi tu. Kuna ujumbe mmeandika kwenye mabango, mnasema kwamba chapa kazi sio mwanamke, na ndio nachapa kazi.
Kufuatia mabadiliko hayo, wanamisungwi wakatambua pia mchango wa shirika la IRISH Aid na kuamua kumsimika nafasi ya uchifu naibu mkuu wa shirika hilo, huku pia wakimzawadia mbuzi wawili, mmoja kwa ajili ya ufugaji na mwingine kwa ajili ya kitoweo.
Hii nguo kama mnayoiona nimemvisha hii ni namna ya kuonekana kwamba huyu ni chifu wetu wa Nhundulu. Tukimhitaji anakuja mara moja. Huyu mbuzi akamfuge kabisa, alafu na sisi tutakapopata nafasi ya kwenda kule tumkute. Asanteni sana.
I am extremely honored to be made your honorary chief, and I will hold it in high regard and always hold this as a very special place for me.
Asante kwa kuitazama BMG TV. Mimi ni George Binagi, JB Pazo.